Tukikaa katika mazingira kama haya, hatuwezi kujuana nani mkweli na nani si mkweli. Lakini Mungu anapoleta mtihani ndipo wanapojulikana akina nani wa kweli na akina nani si wa kweli. Usishughulike na kanzu yangu, usishughulike na kofia yangu, usishughulike na kilemba. Maana kuna watu siku ya Ijumaa huvaa makanzu mazuri, basi mie hucheka, kwani ili kanzu ndo Uislamu eh? Sio Uislamu baba. Uislamu wa akida. Akida yako iko sawa, wewe vaa hata pensi lako lifunike mafuti tu na kitovu, bado utakuwa Muislamu. Lakini usijifunge na mikanzu hali ya kuwa matendo yako ya kisheitani na kiibilisi. Mtume sallama anasema ashaddu nnasi adhaban inda Allah, mwenye adhabu kubwa mbele za Mwenyezi Mungu, man kana thaubahu, ni yule mtu ambaye nguo zake thiyabal abrar, anavaa nguo akivaa zile za watu wema, kavaa koti, kavaa kanzu, kavaa kofia, thiyabal abrar wa afaluhu, lakini matendo yake afala aljabbarina, matendo ya watu wabaya, huyo katika ashaddu adhaba inda Allah. Usijidanganye kwa kuvaa kanzu, utanidanganya mimi au mimi nitakudanganya wewe. Na hiyo ni katika alama tu ya unafiki. Idha raaitahum tuujibuka ajsamuhum, nguzo ya wanafiki moja iko katika kuvaa, muonekano. Shafahamu eh? Nguzo ya wanafiki moja, muonekano. Anavaa vizuri kama kilemba, kanzu nzuri, kama kwamba anaipa heshima siku ya Ijumaa. Ijumaa haipewi heshima hivyo. Waliyalama Allahu, Mungu amefanya hivyo ili adhihirishe alladhina amanu, wale waumini wa kweli. Ay faala dhalika liyamtahinakum, amefanya hivyo Allah maksudi ili kuwatihani. Fayara man yasbiru, apate kumdhihirisha nani atakayevumilia, inda shadaidi, wakati wa shida, wayamiza, na apate kupambanua baina almu'minina walmunafiqina, waumini awaweke pembeni wajulikane na kila mtu, na wanafiki awaweke pembeni wajulikane na kila mtu. Hayo ndiyo aliyoyasema Mwenyezi Mungu katika aya iliyomo katika Qur'ani yake, anasema liyamiza katika Suratul Anfal, inaanzia innal ladhina kafaru, wale waliokufuru, yunfikuna, na wao huwa wanatoa amwalahum, wanatoa mali zao, lakini liyasuddu an sabilillahi, kwa madhumuni ya kuizuia dini ya Mungu isiende mbele. Allah anasema fasayunfikunaha, watatoa mali wanazozitoa, thumma takunu alaihim hasaratan, kisha hicho wanachokitoa kwa malengo hayo siku ya Kiyama itakuja kuwa majuto kwao. Thumma yughlabuna, kisha makafiri lazima washindwe. Lakini Mungu anapoleta vita baina ya waumini na makafiri, katika jumla ya madhumuni yake liyamiza alkhabitha, anataka kuwapambanua wale wachafu wanafiki, alkhabith, liyamiza alkhabitha min at-tayyibi, aweze kuwapambanua wachafu wawe tofauti na waumini. Wayaj'ala alkhabitha, Alafu awajaalie wale wachafu wanafiki, baadhahu ala baadhin, huyu awe juu ya huyu, fayarkumahu jamia, alafu awakusanye kama chuguu wote, fayajalahu fi jahannama, alafu hiyo chuguu aitupe katika moto wa Jahannam. Ahasiba nnasu an yutraku, watu wasije wakadhani kwamba baada ya kusema sisi ni waumini wataachwa, eh? Ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna, kwa kusema tu ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hawataachwa hapo. Wahum la yuftanun, wasitihaniwe, watapelekewa maagizo mbalimbali kuweza kuwajua hawa waliosema ashhadu an la ilaha illa Allah, wameisema kwa yakini, tasdiqan min qulubihim, au wamesema katika ncha ya ulimi? Sawa, eh? Walikuwa Waislamu wana msimamo fulani hapo siku za nyuma, karibu watu wote walikuwa wanawasapoti. Umefahamu bwana? Lakini ulipokuja ukweli lili katika pande, miongoni mwao mpaka walimu wakasema sisi tulikuwa tunawaona walikuwa wanakwenda hivi. Umefahamu, eh? Wanafiki wakadhihiri wazi wazi. Na hivyo ndio mimi ninavyosema maisha yangu, kama nikosa mie hilo nimelikubali, sitaki kujiunga na kikundi chochote. Nitabakia kile alichonifahamisha Allah kuwasaidia wenzangu. Sitaki jumuiya ya watu waliopita, wala jumuiya ya watu wanaokuja, wala jumuiya ya kablia wala ya baadia. Sitaki jumuiya yoyote. Mimi nitabaki kama mimi, nikisimama na Allah tabaraka wa taala kukisomesha kile kichache alichonikirimu Allah. Hili nitachukua juhudi ya kila ninavyoweza na mimi niwasaidie wenzangu. Lakini sijui tuna jumuiya ya watu waliopita, mie usiniletee barua, sitaki. Kwa sababu gani? Hatuna ukweli. Hizo jumuiya zenyewe sasa hivi zote zimekamatwa, sio na wale Waislamu waliozianzisha, kama huna habari. Umefahamu?